Lakini ile wakati ambao Bwana Gachagua alikuwa kwenye serikali sana, unajua kuna kauli nyingi alikuwa anasema, hata kuna wakati mwingine alikuwa anasema huyu mzee tutamfanya venye tutamfanya, Kenya ikuwe venye itakuwa. Unaona zile kauli si kauli ambazo ina bring out a very responsible person.
Unajua Gachagua alikuwa kwa meza hii mambo ikipangwa, na mimi nikikaa chini nisikize tu speech ya Gachagua na speech ya Rais William Ruto. Unajua William Ruto alikuwa anasema tukitaka hii nchi maandamano iishe, tufanye maendeleo.
Tofauti.
Yaani hapa alikuwa anamaanisha waibie wa Kenya bila shida, bila kuwa compromise. Lazima Raila aende.
Aya, ameenda, zimeisha.
Nataka nikuulize mwandishi wa habari, juzi tumekuwa na Sabasaba.
Kweli?
Uliona maandamano watu walitokea? Hawakutokea. Si ni kweli?
Hawakutokea, yeah.
Hawakutokea. Lakini Raila Amolo Odinga angekuwa, maandamano yangetokea.
No, Raila Amolo Odinga akisema, unajua watu hata wanatoka kazini.
Tuesday anasema ni holiday.
Na yeye alikuwa na nguvu zingine hata mimi zilikuwa zinanishtua, maanake angesema na tuko sijui mahali gani, tunaacha hii podcast hizi vitu recording zikiendelea.
Tunaenda.
Tunaenda, baba ametuita.
Si ndio hiyo sasa?
Hata tujui tumeitiwa nini.
Yes.
Hii mambo ya Nigeria kweli ni hii mambo ya hii. Inakaa kama Nigerian movie bana.
Hey. So Gachagua walikuwa pale kwa meza, na hata saa hii huyu rais wetu William Ruto, ukimwenda tu polepole muulize polepole, atakwambia hivi ndio nchi alikuwa anataka nchi ikae hivi. Yaani hata maovu ikiwa hakuna mtu wa kupinga maovu. Sababu Raila peke yake ndiye alikuwa na nguvu, anasema hapana, things are not okay. Watu wanaamuka. Sasa hii nani anaweza itisha maandamano watu watoke? Hata Gachagua mwenyewe sijuzi amejaribu maandamano kidogo kidogo, si unaona ilishindwa.
Maandamano inataka loyalties, wale watu ambao wamekuaminia sana.
So hii faili ya hii kifo ya mzee Raila Amolo Odinga, Sifuna ni kijana ya Raila Amolo Odinga. Naomba ndugu zetu wa Nyanza, sababu wengi wao wanalia. Unajua watu wa Luo Nyanza ni die hard kulia. Usifikirie wali ni kama samaki inalia, lakini juu iko kwa maji, machozi inaoshwa na maji.
Iko kwa maji huwezi kuona machozi.
Hao ndugu zetu hata hao wanataka wajue nini iliua Raila Amolo Odinga, na wakitaka kupata ukweli wachague Edwin Sifuna akuwe chief in command. Tutafungua file, hii file tutaireview, tutaleta Rigathi Gachagua tumwambie, tuambie ni nini unajua kuhusu Raila hayati Raila Amolo Odinga.
Commission of Inquiry.
Yes. Na
Tuweze kuchambua sasa polepole tu.
tulete William Samoei Ruto, ni nini unajua. So ndugu zetu wa Nyanza wakitaka kujua ukweli wa kifo ya Raila Amolo Odinga through Edwin Sifuna, ndio watapata hiyo ukweli.
Lakini kuna watu wengine pia wanasema kuwa hata huyu Sifuna huyu ni project tu ya Mount Kenya, wataki tu, shida tu ni kwa sababu labda Mluo amekaribia power kidogo sasa, na ile inawachanganyisha.
Ndugu yangu, si kwa ubaya, lakini unajua ukiangalia Oburu Odinga akiongea, ile chuki yenye Oburu Odinga ako nayo kwa Sifuna si ya siasa.
Yeah.
Unajua kuna ile siasa, mimi saa hii nitakupiga kwa media fulani, nitakupiga hapa. Nikija kwa ofisi yako, tunacheka, tunakunywa chai, unasema jana umenipiga sana.
Nakunywa tu chai, yeah. Yeah.
Unaona mtu kama Peter Salasya. Peter Salasya hata ongee nini, ukikutana naye atakwambia bwana, ukienda next time bwana, hiyo maneno usinipige sana.
Usipige sana bana. Yeah.
Hiyo ni jokes ya siasa. Lakini ukisikiza Oburu Odinga vizuri akiongea kuhusu Sifuna, mpaka juzi Same Mukasi. Ukisikiza vizuri Oburu Odinga ako na chuki. Unaona?
Vitriol.
Unajua Edwin Sifuna ni kama ule mtoto mwenye ukioa msichana unampata ni single mother ako na mtoto. Unajua mtoto akikuja kwako ukimwoa anakuanga na baraka mingi sana. So Edwin Sifuna, watu wa Luo Nyanza wali expect Raila amukie kwa hao hao. Lakini hii kitu imekuwa vice versa. Sasa Edwin Sifuna ni mtoto mwenye alienda kuoleka na mama yake Luo Nyanza.
Yes.
Sasa Raila ameamukia kwa Edwin Sifuna. So Oburu Odinga ameona why Sifuna? Why? So hiyo kitu inamuuma. Alikuwa anataka tu hiyo kitu ibaki kama kwa Jaoko, Oburu, hivyo, ama Raila Odinga Junior, ama kwa Ruth Odinga, ama kwa Rosemary.
Yeah.
Lakini sasa hii kitu imeenda out the boundaries, imeenda Western.
Yeah.
So ako na wivu. Anaona ai, Na unajua Mjaluo siku zote huwa anasema uongozi kwa akili yake anasemanga itatoka itatoka kwa maji ndio uende Western.
Kwa maji kule.
Ndugu yangu, nataka nikuulize, ndugu zetu wamesoma vizuri, sababu kwa masomo tunajua ndio mainjinia, maprofesa wamesoma vizuri. Si hesabu tu kidogo, siwaone kura zao na zetu gani ndio mingi?
Ni gani ndio nyingi? Wewe uko na zile figure wewe?
Yes. Mimi niko na figure. Luhya tuko na numbers. Na mimi nataka nikwambie
Ngapi? Niambie. Na usije ukaongea kama mwanasiasa. Sasa wewe ongea kama mchanganuzi.
mwandishi wa habari, mark my word, Luhya tuko na numbers.
Ya kweli kweli. Namba ziko, hata kama hujui ni ngapi ziko.
Numbers ziko. Unaona?
Na sisi pia hatuna, hata kama hujui ni ngapi hatuna.
Nyinyi hamuna. Hamuna.
Yeah.
Hamuna.
Sasa wale Waluo hakuna kitu pale.
Na mimi unaona hata mimi ile kitu nilikuwa nashangaa. Sisi Waluhya tumetumika vibaya hii Kenya. Sababu lakini Waluhya I hope tuliumbwa hivyo, sababu ukiangalia Waluhya tunakubalika na jamii yote. Tukienda kwa ndugu zetu kutoka Central, tukienda Rift Valley.
Yeah, kweli. But unajua nyinyi mnakuanga very impartial.
Yes.
Naturally tu mnakuanga very impartial.
Yes.
Watu tunasema afadhali hii Supreme Court ingepelekwa Bungoma. Supreme Court manake nyinyi unajua mko impartial tu. Mko tu jamaa anasema tu mimi hata meo akinichokoza mimi bora mniwekea hapa ameniwekea ka China brika. Mimi niko tu sawa, leo ongeza ka radio tu hapo nasikiza.
Lakini wacha nikwambie, hiyo sasa, hiyo siasa ya hiyo imeenda na hawa kina Atwoli na Oparanya. Sisi sasa Sifuna tuko na tofauti.
Yeah. Tofauti ni gani?
Tunataka pia sisi tukue na interest pale kwa meza, tunaweka interest.
Oh, okay, kwenye meza. Yeah, kweli kweli kweli.
So wakati sisi Waluhya tuna support Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga anaenda anapiga handshake. Hata wakati wa Uhuru Kenyatta, we ulikuwa hii Kenya, maendeleo uliona ile maendeleo ilienda Kisumu. Unaona sasa hivi yenye Kisumu inakaa.
Yeah, kweli.
Nataka nikuulize kama wewe mwandishi wa habari, ni nini yenye Muluya ama Western county yoyote gani ya Western ilifaidika na handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, kando na Oparanya?
Si ndio hiyo faida hiyo.
Oparanya ni binafsi. Unajua kuna maendeleo ya kufa.
Lakini unajua sasa that's the best we can do. Tunachukua mtu wenyu tunampatia nafasi aweze kubadilisha
Mwandishi wa habari, mtu wetu inafaa
atengeneze nyumbani.
inafaa kuja tuulize ni nani, sisi ndio tukupatie.
Yeah.
Lakini wewe si kukaa kwa meza.
Iwapo ungeulizwa mngesema ni nani wakati ule? Maana Sifuna bado wakati ule alikuwa SG.
Mimi wakati ile, wakati Ababu Namwamba.
Mngesema Ababu Namwamba. Wewe unaona kama kijana barubaru ule anaweza.
Unaona hata huyu Boni Khalwale. Boni Khalwale huyu tukimweka mahali anaweza wakilisha watu.
Okay.
Yes, Boni Khalwale. Lakini sasa kuna hawa watu wako na mission, wako tu na interest zao, wanataka wajifaidishe hao. Unaona? So unajua Kenya utu imeanza kuisha. Kitu yenye tuko nayo Kenya sasa ni competition. Kila mtu anasema unaona William Ruto, unaona venye machopa iko.
Okay.
Haya, pia anataka akuwa hapo, akuwe hivyo.
Oh.